Maziwa umetoka kunywa sasa hivi jamani. Kande umetoka kula wewe. Na kipolo umekifuta wewe jamani. Jamani, kama boxer. Hasa nikulaze jamani.
Kiboga,
Wapi?
acha kutumia diapers za ajabu kwa mtoto wako.
Ndio hizi tunazotumia za mtaani jamani, nitumie zipi?
Tumia diapers za Giggles.
Giggles.
Giggles cha diapers humfanya mtoto aweze kulala na kushinda kwa amani bila usumbufu. Kwa mzazi au mlezi, unaweza kutambua kama diaper ya mtoto wako imejaa bila ya kumvua au kumchungulia kila mara kwa kuangalia kiashiria kama kimejaa au la. Giggles Diapers humpa uhuru mwanao wa kucheza bila kujali kuvuka au kubanwa sana na diaper, kwa sababu imetengenezwa na mipira inayovutika kulingana na kiuno cha mtoto.
Giggles, furaha ya mtoto ndio furaha ya mama.
Una uhakika? Wewe. Ni hapa kweli? Eh?
Ni hapa.
Wewe jamani, tusije tukatokewa na mapanga hapa. Una uhakika kabisa? Ni hapa.
Ni hapa, ni hapa.
Twende mama. Tuende sasa, unasubiri subiri nini? Unakaa nyuma kitu gani? Unaenda wazimu. Unaogopa nini? Wewe kama ni una uhakika ni hapa. Kwani si ulikuwa unakujaga hapa? Gonga. Gonga. Nakwambia na kama umeleta sehemu sio. Utanitambua leo. Gonga. Umeleta sehemu kama hii kweli? Watu wanaokaa humu wafanye vitu vya ajabu.
Nani? Habari.
Samani baba, shikamoo.
Marahaba.
Samani baba kukusumbua sasa hivi.
Bila samani.
Mimi naitwa Mama Dame.
Ndio.
Nakaa hapa mtaa wa pili hapa.
Mtaa pili wa huko nyuma.
Hapa mtaa pili kwa Mzee Zakayo.
Mzee Zakayo. Mzee Zakayo ambaye yuko karibu na mzee Yechu.
Hapo hapo.
Mimi napajua, mimi naishi hapa muda mrefu.
Basi mimi ndo nakaa hapo hapo mtaa hapo.
Ehe.
Huyu ni binti yangu, mtoto wa dada yangu.
Ah, huyu.
Nakaa naye na namlea vizuri tu. Sasa kuna tatizo limetokea babangu.
Ah, mtoto laini.
Ndio liloleta sasa hivi hapa.
Lipi?
Binti huyu ni mjamzito.
Huyu.
Na mimba imetokea humu humu ndani baba.
Ah, sasa sikiliza mama. Ukisema mimba imetokea humu na ubinti mjamzito unanivuruga. Humu ndani hamna mimba. Humu labda useme utendaji tu.
Ndio, vimetendewa humu na mimba imeingilia humu humu.
Labda kiwanda cha uzalishaji usiseme. Imeingia si ndio ya huyu umesema anao anazurura nayo. Humu labda utendaji, hapo useme kuna vifaa tu vya kutenda ndio kutokea ehe. Aseme ni nani?
Unajikunja kunja kitu gani?
Humu ndani na vijana hawa wawili. Sasa aseme ni yupi? Au yule. Wewe Kanyinyi, hebu simama hapo. Ndio yule pale au?
Sema ndo yule au sio yule?
Ndio yule? Sio yeye. Nenda, huna kesi yoyote wewe, hata watoto kutema mate hamna, nenda huko.
Basi atakuwa ni mwingine baba.
Hiyo ni mwili ile, yani hata haifanyi kazi yoyote, yani anakula tu, yani.
Wewe.
Ehe, sikiliza, na yule Kanyinyi kuna mmoja aitwa Sopa. Eh?
Nani?
Nani? Na hilo tendo toboa tobo. Sopa! Sopa! Njoo huku. Mtu akisema mwenyewe ndio mwenyewe, maana hawezi kukosea. Njoo.
Aya, da.
Wewe unaambia umefuata nani? Simama hapa.
Ndo huyu sio huyu.
Simama hapa. Unamwambia umefuata nini nani?
Laana.
Ndio huyu.
Yaani wewe mimi nahangaika na wewe unakuja kuniletea
Ah, subiri kuonyesha advertise. Unamjua?
Huyu si Recho anakaa hapo nyuma hapo babu.
Ah, kwa mpaka majina mnajuana, sio?
wewe hakuna
Asi nilikupa 50,000 ukatoe.
Babu, babu, babu. Babu,
Asa mbona anapiga?
babu.
Unaona mwenzi unakuwa tabia.
Mimba.
Samahani babu, samahani babu, shetani. Samahani, samahani babu.
Pumbavu mkubwa wewe. Sikiliza wewe. Mimba kwako kweli? Ya kwako kweli?
Ndio.
Mtoto mimba! Kwani mtoto mimba? Kwa nini?
Samahani, utaniua babu, utaniua.
Pumbavu mkubwa. Alafu mtoto mweupe kweli, mzuri kweli, ndio nasemaga mtoto laini laini anawaka waka. Pumbavu mkubwa wewe. Inuka, inuka, inuka. Kwani sasa mtoto kama wale pumbavu? Kwani mtoto wewe kama wale? Tena mimi mweupe na mimi nataka mweupe. Inuka, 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 inuka.
Baba inatosha, inatosha, inatosha.
Pumbavu mkubwa.
Inatosha babangu, inatosha. Umeona mwenzako anapopigwa, umeona anapopigwa.
Njoo, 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 njoo.
Yaani wewe.
Huyu mtoto huyu. Huyu anataka kumtafutia matatizo.
Samani baba, ngoja nikwambie kitu.
Pumbavu mkubwa wewe.
Mimi lengo la kuja hapa.
Samahani babu.
Usiniangalie usoni, angalia chini ya nani ya nani ya ardhi.
Sawa, sawa.
Lengo la
Samahani babu.
Pole, pole mama, pole.
kuja hapa.
Mimi sikuwa na lengo la wewe umpige.
Eh.
Lengo langu kuja hapa ni mimi na wewe tuongee kitu uzima.
Eh. Huyu mpumbavu huyu, hapo na hapo usilie na kupiga bakora la sikio bwege mkubwa wewe. Pumbavu.
Basi baba, madhali mwenyewe kashakubali.
Ndio.
Kasema kwamba anamfahamu huyu na mimba ni ya kwake.
Sasa mtoto mpumbavu sana huyu.
Mimi sina shida.
Hapo ana akili anayo, sisi kitu gani sijui.
Nahusika. Nahusika.
Umeona sasa? Umeona? Unajua mtoto akili anayo.
Kashakubali.
Sema inapofika kwenye kichwa cha juu hicho kikiwa kibovu cha chini kinafanya kazi. Yaani muda wote kinakuwa hivyo. Pumbavu sana mjinga huyu. Hapo unaona hapo umemwagia ndani. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe nini muangalie.
Na inaonekana yuko vizuri kwa sababu mimi binti yangu nimezaa naye siku chache tu.
Ndio, na huyu ana mara
Umeona
Mara tatu.
tatu unaona?
mara tatu tayari kitu.
Hizo mara tatu zimeleta madhara.
Basi baba, basi basi.
Hivi wewe kweli umekosa na wanakwambia mwenye maduka kila siku wanauza zana. Unashinda kutumia zana?
Samahani babu.
Basi usimpige.
Kwa umeuza mabenchi, umeuza timu, umeuza na mabenchi, kila kitu.
Bahati mbaya tu babu.
Basi.
Umetupia ndani.
Basi basi usimpige, usimwadhibu, tuongee tu kikubwa.
Huyu mimi napeleka polisi.
Hapana baba. Tuongee kikubwa.
Samehe babu.
Kwa sababu mimi mwenyewe unajua wakati nakuja nikajua mazingira yenyewe ovyo ovyo, akapata mimba sehemu ambayo haieleweki eleweki. Lakini nimekuja hapa nimekukuta wewe mstaarabu babangu.
Pumbavu.
Ah, najua hata maji ya kunywa nitakunywa mimi hapa.
Pumbavu huyo, ungeka presa tungepata presa kama watu wazima.
Hata nikiomba kihela cha soda nitapata.
Sio ndio unapata pumbavu mkubwa wewe. Sasa mama umeamuaje? Mimi naenda kumpeleka polisi mtoto.
Unajua watoto wasitugombanishe.
Samehe babu. Mama nisamehe.
Sisi ni majirani, unajua mtaa wa pili tu hapa.
Nyamaza.
Au tusitugombanishe bwana. Umeona? Ni kiasi cha kukaa na kuongea tuyamalize.
Ah, sasa mama wewe sema wewe ulikuwa unatakaje? Kwa sababu mimi huyu naenda kamlaza polisi kwanza hiyo onyo.
Usamehe babu.
Mimi ninachotaka.
Babu samehe babu.
Sawa?
Mama niombe msamaha kwa babu.
Madhali kashakubali kuwa mimba ni yake. Basi mimi sina shida. Huyu binti tu wabaki hapa.
Sawa.
Wale ili na mimi hata ndugu akiniuliza, najua sehemu ya kuelekeza kwamba bwana mtoto yuko sehemu nzuri, sehemu salama, babake namfahamu, haina shida.
Sawa. Yaani mimi nenda sikutegemea kama utazungumza hivyo. Sikutegemea kama utakuwa na kauli ya busara kama hivyo. Kwa sababu ushajua huyu ndio mlengwa na nao umemwagia ndani, si ndio?
Ndio.
Umemwagia ndani. Pumbavu mkubwa wewe. Kama mama ya mwaibo sawa. Chumba kipo atapumzika. Yule mwenzake ndio ataanza kupuyanga talala stendi. Ingia ndani binti, ingia ndani akapumzike. Au sio?
Mimi sina shida, ingie tu ndani.
Ingia mtoto wa watu maskini. Naye nenda ndani huko.
Ishi naye vizuri.
Haya mama.
Usiku nikija hapa nikiomba vihela vya sukari baba.
Sasa haina shida wewe.
Maanake pazuri.
Bwana mimi tunalelewa. Baba yake huyu si yuko Marekani. Nenda ndani.
Ah! Basi haina shida, kumbe binti yangu mko sehemu salama.
Nenda ndani wewe. Haya haya.
Haya, asante.
Nani sopa? Njoo njoo njoo. Vipi? Nilikuwa umeumia?
Babu nimeumia babu kwenye hapa ukuta.
Pole pole. Sasa lazima nikupige wewe ili yule mnionyeshe kama niko karibu naye. Sasa kukusapoti wewe.
Kumbe ulikuwa unazuga tu.
Unajua mtoto umefanya balaa wewe. Katika ukoo wangu mimi sijawahi kupataga mwanamke mweupe kama hivi. Mtoto mweupe huyu. Mimi na bibi yenu huyu kama gunia la mkaa. Tulikuwa tunatafutana tuonani. Yaani hata mimi natafuta kwa shida. Mtoto huyu umepata wapi?
Ah, babu, sio hapo nyuma tu hapo, anaitwa Lecho.
We.
Ah, babu unajua yule mtoto yule pale kwao alikuwa anasalamiwa na watu kibao ujue. Wafanya biashara wakubwa wale watu wa TRA, wale watu wa TRA kuu, wale wote wana gari makubwa.
Ya, We.
Babu naona nikawahi fasta fasta nika
Safi, safi, nipe tano, nipe tano. Changanya makali, nenda kapige game, nenda kapige game.
ingia ndani. Asante babu.
Kwa sasa unapiga style gani? Mbuzi kagoma au kifanya mende?
Amende.
Mende pia mende. Mama! Mama! Sasa mbona unaondoka? Vipi mbona unaondoka haraka tujaagana?
Mimi nilikuwa najua tumeshamaliza.
Ah, sasa ukasema kwamba watoto tayari washapata connection. Sasa wewe unaondoka hivi hivi vipi na nini? Nani tuongee kikubwa basi. Eh?
Mwanaume shetani baradhuli mcheza hisia za watu hivyo. Wewe unaona kwa wasiwasi?
Ah.
Nenda huko.
Sasa hata angalau nishike. Nimeshika kiuno.